Magazeti mengi hapa mezani, lakini tuanze na gazeti la Mwananchi. Mawaziri marafiki wa JPM walivyomwangusha. Mkuu wa mkoa azuiwa kuingia mgodini, aweka ulinzi mkali, na habari inayopatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Nikiangalia gazeti la Habari Leo, hakuna wa kupona. Bosi TAKUKURU asema wahusika wote kashfa ya makemikali kutoachwa. Rais Magufuli azidi kupongezwa, vigogo TMAA waanza kuchunguzwa, na habari inayopatikana katika ukurasa wa 8. Wabunge wanyukana wakitetea wafugaji wakulima. Kiama wenye viwanja vikubwa, madalali ardhi chawadia, ni ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Nikilitazama gazeti la Nipashe, ziwe linalokula mawaziri kila uchao nishati madini. Lissu ampa neno waziri ajaye. Tibaijuka amwonyesha njia mrithi wa Muhongo. Waziri akanusha kupiga marufuku biashara ya mkaa. Na habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Serikali yashtukia utitiri wa viwanja vya kitapeli, wote waliohusika kuviandaa sasa wasakwa. Nikitazama gazeti la Uhuru, serikali yatangaza kiama kwa madalali wa nyumba na ardhi. Lukuvi asema matapeli, maofisa ardhi nao washughulikiwa. Maofisa CDA waliotapeli hati 34,000 za makazi kikangoni. Na habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. CCM yachoshwa na mauaji Pwani. Wananchi wapongeza uamuzi wa Rais John Magufuli. Na habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Na gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, vita kubwa ikaishia wapinga uchunguzi wa kamati. RC Shinyanga azuiwa kuingia mgodini. Na habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Lukuvi yatangaza kitanzi kwa madalali wa ardhi. Tetemeko la ardhi laua polisi. Alianza kazi jana baada ya likizo ya uzazi. Gazeti la Champion, wazazi waingilia Msuva Simba, Shabalala Yanga SC. Baba amwondoa Msuva Yanga, asisitiza yeye ni Simba damu. Baba Shabalala afunguka Yanga walivyofuata kumsajili mwanaye. Msuva alipeleka tuzo yake kanisani. Mbaraka Yusufu naenda Yanga. Na gazeti la Bingwa, Simba ya chinja watano. Kiboko ya Kaseja atua Simba. Dau la Yanga laweka njia panda. Sindano Kapombe njia panda, na habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Yanga yapeleka kombe bungeni, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5.